Guys, as you can see leo katika studio za Mo Radio tumekuwa graced na producer Totti mwenyewe. Mnamwonaje? Mambo vipi?
Poa sana, niambie.
Poa sana, uko poa? Show imekuwaje?
Nashukuru. Ah, show imekuwa poa. Ni although nimechelewa kiasi, poleni, lakini imeenda fiti.
Umeonaje Mo Radio hospitality yake? Umekaribishwa vizuri? Umejisikia uko nyumbani?
Mimi nikikuja hapa niko nyumbani, yani amenikaribisha poa. I'm grateful kwa mwaliko. Yes.
Watu wengi wanakujua kama producer Totti. Unaweza tuambia jina lako kamili ni nani?
Kwa majina naitwa John Kagimbi.
Na jina producer Totti lilitokea wapi?
Actually ni nickname I was given by my mom, ilikuwa ni Tot. Wasanii wakaibadilisha wakakuwa wanajiita Totti. Kwa vile mimi ni producer nikaongezea producer Totti.
Industry ya muziki unaionaje hapa Pwani tukianzia na nyumbani?
Iko poa. Needs work but na iko poa. Endelea fiti.
Tuambie hapo needs work, you as a producer.
I think ni empowerment ya wasanii wetu bado kidogo iko down, lakini vipaji viko vingi. In terms of talent ipo, lakini in terms of empowerment kwa mziki bado we have a lot to do.
Na kuona you are mentoring talanta ndogo ndogo, as you're saying empowering artist. Wewe kama producer Totti unafanya nini kuempower hizi talanta ndogo ndogo?
Ah, kuna programs nyingi sana zenye tunafanya sasa ku empower. Some of them ni Vibe Live. I think watu wameona kwa YouTube ambao sasa inainua vipaji vingi, so that is some of the programs. We have a lot, but hiyo ni ya kwanza. Yeah.
Na kuona umesign Echo 254. Tutarajie nini wewe kama producer Totti kumpata Echo 254? Maana ni msanii mkubwa hapa Pwani, kwa hivyo tutarajie nini kutoka kwako? What's new?
Kiukweli Echo sijamsign, lakini nasema ni mwanafamilia. Yes, so tunafanya naye kazi. I think watu wamesikia No Complaints, track yake ya kwanza. That is the first track nimemfanyia. Alafu kuna Kapuni, which is now the new song ambayo imetoka juzi. Kuna actually kama six songs tumefanya ambazo ni kali that I think will change his career for good.
Tukibaki hapo kwa Echo, hii challenge ya No Complaints, wasanii wengi wanafanya, so many upcoming artists wana participate katika challenge. Wata benefit aje kutoka kwa hii? Huyu mshindi mwenye unasema ata benefit aje? Is there a song that they'll do together na Echo ama ni nini ambacho wata benefit?
Okay, wale ambao tuliwachagua actually ni mashabiki walichagua, wakachagua three artists ambao tayari tusha record. Yeah, I've been going live kwa social media handles zangu kuonesha wale ambao wamechaguliwa wanafanya nini. So far ni watatu, we've recorded their songs. Very soon tutashoot video itakuwa kwa Vibe Live. So tayari yani mambo yameanza kubadilika. Yeah, and I hope hawatapumzika pia. Najua pia msanii ni bidii yake, si ati kuchukuliwa na management tu kukaa, no. Msanii ni bidii yake, ubunifu wake na kujituma pia itasaidia, lakini upande wangu wa production nimeshafanya.
Hapo kwa wasanii ni bidii yao. So many issues, kumekuwa na issues nyingi kati ya wasanii na management, mara kazi zinapotea, mara hawa benefit kutoka kwa kazi kutokana na management. Unawezaje waambia wasanii kulingana na management na msanii mwenyewe?
The biggest challenge tuko nayo ni wasanii ku understand the music business. So mimi naambia wasanii, just take time and research, understand the business you are getting into. That's all. Ukishaelewa, you'll know what to do.
Msanii Jovial, namna mnapiga kazi naye, yukoje kufanya naye kazi?
Ah, yule mchangamfu sana. He's a very good artist to work with. Ako jovial kama jina lake vile vile na ako very creative, ako na a lot of ideas. It's always a fun time working with her. Yeah.
Tutarejee kazi zingine naye?
Ziko. Ziko, okay. Yeye ndo atakana aseme, lakini kazi ziko, very soon ataanza kudrop, yeah.
Naona we ni kati ya watu ambao Vera Sidika akija Mombasa anawatafuta sana. Unamfanyia tu kazi ama mna uhusiano mwingine naye?
Kirafiki, lakini good friend of mine. Lakini content zake akija Mombasa, hata saa zingine Nairobi namfanyia na create content za watu wengi that her included, but she's a very good friend of mine. Yeah.
Hii good friend, kwa niaba ya mimi na kina dada wengine kule nje, uko soko ama tuanze kurusha mistari ama tutafute zazi?
Siko soko, niko studio.
Mbona unatunyima sasa kama hatuna sauti ya kurekod?
Hapo ni pagumu. Mimi kwa sasa ni mziki.
Swali ni una mtu ama huna mtu?
Mtu wa kufanya nini?
Mtu wa kuishi naye, tuambie ndio au la. Swali, una mtu ama huna mtu?
To be continued. Nafikiri wakinifuata kwenye mitandao wataona tu kama mtu ana mtu wake ama hana. Si sana sana huwa sipendi kugusia hiyo maneno, but ukinifuatilia you'll know of course, yeah.
Umekaa kwa industry kwa muda sasa, ni advice gani yenye unaweza patia upcoming artist hapa Coast ambao wanasema "Ah, pwani mziki haulipi mpaka tuende Nairobi mpaka tutoke", unaweza waambia nini?
Ah, hiyo ni mentality, lakini pia naweza sema ni mentality ya wale wasanii wa kitambo. Wasanii wana work tofauti. Tumeona, I think we've all seen wasanii wengi sahii wachanga wanapiga views, streams, wana perform tofauti na kile kipindi cha nyuma. So I think hiyo ni mentality ya wale wasanii wa kitambo, lakini for now wale wasanii wa sahii wanaelewa kwamba mziki ukitia bidii, ukifuata the right channel, the right network, itakulipa. Yes, and for us naweza sema stakeholders ni kuwa embrace, tusiwatenge. Yes, let us embrace them, let us educate them and give them the support and mentorship that they require. Yeah.
Kuna hii sauti mdada mrembo Salwa alienda wapi? Maana tumemkosa tu yani bila information yoyote. Yuko wapi? Tutarajie kazi zake ama nini kilitendeka?
Mimi mwenyewe namtafuta, sijui yuko wapi. Labda uniambie umemwona mahali. Sijamwona. Salwa hatujawork kwa it's been years now. Yeah, so last time we talked alikuwa anataka kufanya mziki, so ka respect decision yake. Yeah.
Una kitu chochote cha kuambia mashabiki wako huko nje ambao wanakuona sasa hivi?
Mashabiki respect. Yani hao ndo mastaa. Nimekuwa kwa mziki for long na mpaka sasa hii wananisupport. Nyinyi ndo mastaa. Respect kwenu.
Asante sana. Endelea kufuatilia Mo Radio at all social media platforms. Jina langu ni Marcelina Dali.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.